Right.
Yeah, tulikuwa nasema kwamba tulikuwa tunajiuliza huyu mgeni sasa amefika, amekuja na kitu gani? Unajua mgeni hawezi akaja mikono mitupu eh.
Anakujaga na zawadi siku zote.
Mgeni lazima aje na zawadi, mgeni lazima aje na chochote kitu.
Yeah.
Sasa mgeni huyu hapa amekuja na EP.
Okay.
So Oktoba 27 tutaweza kujua.
Alhamisi sasa hiyo.
Yes, EP na ngoma ngapi, tutaweza kupata nafasi ya kuweza kuiona cover ya EP na wasanii gani ambao wameshirikishwa kwenye EP na vitu kama hivyo.
Jina la EP.
So kikubwa ni wewe kuendelea kukaa karibu na page za Instagram za Wasafi FM pamoja na Wasafi TV pamoja na page ya Mbosso, pamoja na kuendelea kusikiliza Wasafi FM, Wasafi TV, utaweza kujua kila kitu na kile ambacho kitaendelea ku happen tarehe 27 ya mwezi huu hapa wa 10. So imeletwa kwenu na Audiomack.
Yep.
Unataka kusikiliza ngoma zote kali za kijanja, unataka kuandaa playlist yako kali ya kijanja, unataka kusikiliza ngoma za Kinyamwezi, unataka kujua wasanii gani ambao wanafanya vizuri, wasanii gani ambao wana trend, dondoka katika app yako ya Audiomack, pakua sasa hivi ili uweze kusikiliza ngoma zote kali ambazo zinafanya vizuri na kuweza kutengeneza playlist ya ngoma ambazo unazikubali na kuendelea kuzisikiliza ukiwa kwenye mizuka yako, sio unanielewa?
Yeah. Dondoka Audiomack.
So kwenye Take Off tuko na Diamond Platnumz anaelezea sababu ambazo zilimfanya amkubali Mbosso.
Mbosso Khan.
But guys, I want to tell you this, na sizungumzi kwa sababu Mbosso yuko hapa, but Mbosso is my favorite artist. Nchini Tanzania ukiniuliza favorite artist wangu Mbosso, and I've been telling him apart from kila kitu, lakini sababu ya kuwepo na Mbosso Wasafi, mimi nilitamani tuwe na Mbosso Wasafi kwa sababu mimi ni mshabiki wake mkubwa sana, na nimekuwa mshabiki wake kabla hata hajakuja Wasafi, tangia huko ya moto, na nilipo nikimwambia da, mimi nakukubali sana. So leo tuko pamoja Wasafi, kwangu mimi ni faraja na heshima kubwa, na ni shabiki, yani fani wa Mbosso Khan. Na ndio maana mara nyingi unaweza kuona mara nyingi tuko sehemu nyingi tofauti, kwa sababu anachokifanya mimi nakipenda. Apart from kufanya shughuli pamoja, lakini mimi ni mshabiki wake mkubwa, so nakuwa na mwalimu Mbosso anaandika sana. Mimi napenda mambo ya kuandika.
Unaona?
Unajua watu wengi wanaaminigi kwamba kuwa shabiki wa mtu ni mpaka labda mtu anafanya muziki and then labda wewe tu upo una shughuli zako nyingine sio za muziki ndio unaweza kuwa shabiki wa mtu. Lakini niamini kwamba unaweza ukawa ni msanii na mwingine akawa ni msanii na akawa ni shabiki yako.
Wote mnaweza kufanya field moja.
Yaani hivyo ni vitu vya kawaida.
Yaani kwa kifupi kwamba mimi ni presenter and then mimi ni shabiki wa Miguel.
Of course, yani inawezekana, si unanielewa?
Napenda Miguel, ya inawezekana. Na uzuri ni kwamba kama boss amesha sema kwamba yeye ni shabiki wako, kwa hiyo it means ni kwamba kuna bond ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi na hata kama kibiashara pia inaenda mbali zaidi.
Inawezekana. Anapenda unachokifanya. Unanielewa? Labda sio tu kwa Diamond kwa sababu ameweza kuongea, kuna wasanii wengi ni mashabiki wa wasanii wenzao, lakini labda kwa sababu wengi tumekuwa hatuwasikii wakizungumza, labda mwingine anaona mimi nikiongea kwamba mimi ni shabiki wa mtu fulani anaweza akajikuta, anaweza akaona anajua kuliko mimi.
Ndio. Kama nimempa kiki.
Unajua kuna watu wengine wanaisigi hiyo mivimbo fulani hivi ambayo hainaga maana, lakini ku appreciate kitu ambacho anakifanya mtu mwingine haimaanishi kwamba unakuwa unashusha kile ambacho wewe unakifanya au hadhi yako au brand yako wewe, si unanielewa?
Yeah. For sure. Yeah. For sure, for sure.
So that's it kwenye Take Off, ngoma ya kwanza leo kutoka kwa Mbosso.
Moyo wangu.
Moyo wako tena.
Moyo. Moyo tena.
Kuna moyo wako sasa tena hapo. Unakuwa tumeingia kwa Diamond sasa baraka.
Moyo ba.
So yes, ngoma inaitwa Moyo. So unaweza ukapakua app yako ya Audiomack na ukaenda kuisikiliza mara nyingi unavyoweza. Unaweza ukaitengeneza kwenye playlist yako wewe mwenyewe ukawa unaisikiliza popote pale ambapo unakuwa unahitaji kusikiliza.
Mimi naamini hata EP ambayo itatoka ya Mbosso pia itakuwepo ndani ya Audiomack. So unaweza kuidownload.
Yeah, we never know, we never know.
Yeah.
So lolote linawezekana.
Yeah, man.
So yes, guys, karibu sana kwenye the number one entertainment show, naizungumzia The Switch kuanzia time hii hapa mpaka 11 kamili za jioni. Mimi naitwa Miguel yule girl, niko na mtoto wa Masaki.
Ray Mshana aka The Young King. Siku hizi wananiita Deleke Mtoto Masaki, basi cheka kidogo. Wabongo na mambo na mbwembwe.
Jingo baba.
Anaitwa Mwamba This one. Ubaba na nondo nyingi.
The Switch.
Anaitwa DJ Kidla.